وزيادة في أعمالنا وأعمارنا، وبركة في أرزاقنا، سعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وفقنا منه ما قرأنا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما بقيتنا، وتقبلنا به سرا وعلانية يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى وهو أصدق القائل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Al-aya. Huu ni mwendelezo wa Suratu Ali Imran katika aya 40, darasa ambazo zinaendelezwa kutoka kwa wazee wetu, wanachuoni wetu, na alhamdulillah kwa mara ya kwanza na mimi nimebahatika kuchaguliwa na walimu wangu nitabaruku na mahali kama hapa na darasa kama hii. Huenda aya hii ilipoanza kusomwa ndio maana ya darasa zote zilizopita nyuma zilizokuwa zikimwelezea Imratu ya Imran ambaye kuwa akiitwa Hanna. Aya hii yamalizia Allahu yafalu ma yasha, Mwenyezi Mungu anafanya anachokitaka. Hii ndio hikma kubwa ya maelezo na kisa kizima kilichotolewa huko nyuma ambacho kilianza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idh qalat imratu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul alim. Kisa hiki huyu Hanna anaitwa Hanna binti Faqud, na ilikuwa ni mama wa Maryam, mama wa Bibi Maryam, na ndio mwendelezo wake kwamba huyu mama aliweka nadhiri akizaa mtoto amweke awe ni wakfu katika msikiti. Kwa hiyo mwendelezo wa kisa chake ndio kimalizikia hapo na kuunganishwa na kisa cha Maryam ambaye ni mtoto wake. Hata mbele wameelezea jinsi gani hizi aya mbili zimeweza kuunganishwa, aya hizi na aya za idh qalatil malaikatu. Wakasema munasaba ulio kati ya aya zilizotangulia za Hanna na kisa hiki ni kwamba ni mama na hiki ni kisa cha mtoto wake. Ama kisa cha Nabii Zakaria ambacho kwa kimetajwa katikati, hiki ni kisa ambacho kimeingia katikati, lakini vyote ni kueleza miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpatia Zakaria kupata mtoto na hali ya kuwa yeye alikuwa ni mtu mzima sana. Kwa hiyo kisa hiki ambacho kimemalizwa katika aya hii, qala rabbi anna yakunu li ghulamu waqad balaghani al-kibaru wa imraati aqirun, hii ni mwendelezo wa mwisho wa kisa cha Nabiullahi Zakaria kumpata mtoto akiitwa Yahya, lakini ni kisa kimeingia katikati. Kisa hasa cha mwanzo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia idh qalat imraatu Imran, na mara kwa mara tunazungumza kwanza katika ijtihadi za Al-Imam Muhammad bin Sha'rawi alikuwa akisema kila ukiona idh ni ile ni udhkur, kumbuka. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu anazungumza na Mtume Muhammad anamwambia kwa idh, kama yeye hastahiki kuambiwa kumbuka.
Lakini akiwaambia maswahaba, akiwaambia watu wengine, wadhkuru idh kuntum qalila, wadhkuru, awaambia. Lakini ikiwa ni masala ya yeye kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idh, kumbuka kisa cha Nabii Zakaria ni kizuri na pia ni katika ushahidi mkubwa wa sisi ambao kwa tunatumia mahali fulani kwa ni baraka. Kimeelezewa bila shaka na waelezaji wa nyuma kwamba Nabii Zakaria alayhi salam aliomba dua mahali alipokuwa Bibi Maryam alikuwa ndipo anapofanya ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hunalika daa Zakaria rabba. Nabii Zakaria alipokuwa atakapate mtoto, alichofanya ni pale alipokuwa ameomba anafanya ibada Bibi Maryam, ndio pale pale alipoomba mtoto kwamba apate baraka ya sehemu ile, na mbio na kweli akapata mtoto ambaye kuwa ni Nabiullahi Yahya, kuonyesha kwamba mahali napo panakuwa na baraka zake. Wa hunalika daa Zakaria rabba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho anasema Allahu yafalu ma yasha, Mwenyezi Mungu anafanya anachokitaka. Fanadathu almalaika wa huwa qa'imun yusalli fi almihrab anna Allah yubashiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan min as-salihin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya dua Nabii Zakaria, malaika wakamlingania Nabii Zakaria wa huwa qaim, na hali ya kuwa amesimama anaswali katika mihrab, katika ule msikiti. Mwenyezi Mungu akamwambia inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu yubashiruka, anakupa habari za furaha wewe kumpata Nabiullahi Yahya, musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Hizo ni sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa, anamwagia Yahya, Nabiullah Yahya, kwamba atakuwa ni musaddiqan bikalimati min Allah, atakuwa ni mwenye kusadikisha tamko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tamko lenyewe atakuja kumzaa Isa, ni annahu ruhullah, kwamba ni roho ya Mwenyezi Mungu, na ameitwa kalima liannahu khulika bikalimati kun fayakun. Ndo Yahya akaambia musaddiqan bikalimati min Allah, na pia ni sayyidan, kwamba atakuwa akifuatwa, wa hasuran, na atakuwa yeye ni mwenye kuzuiliwa na wanawake. Hasur ni mwanamume ambaye hapendi, yani hakutani na wanawake, ni mwenye kujizuilia na wanawake, sio kwamba hafai, lakini ajizuilia na wanawake. Wa nabiyya mina salihin, na atakuwa ni mtume katika watu wema. Alipoambiwa hivyo Nabii Zakaria kwamba amekubaliwa dua yake, qal, akasema Nabii Zakaria, Rabbi, e Bwana wangu, anna yakunu li ghulam, vipi atapatikana kwangu mimi mtoto? Wakad balaghani alkibaru, na hali ya kuwa yani umenifikiria mimi uzee. Wakad balaghani alkibar, na hali ya kuwa umenifikiria mimi uzee. Balaghtu nihayata sinni, alikuwa sema hapa ni 120 sana. Nabii Zakaria alikuwa umri wa miaka 120. Wa mraati aqir, na hali ya kuwa mke wangu naye ni tasa. Tasa ni mwanamke ambaye hazai. Na pia balagha 98 sana, na yeye pia alikuwa na miaka 98. Kwa vizende viwili vyaambiwa vitazaa.
Kadhalika Allahu yafalu ma yasha, kama tulivyosema kwamba mume ana miaka 120, mke ana miaka 98. Mwenyezi Mungu ambia qal kadhalik, jambo liko hivyo hivyo, min khalqi llahi ghulaman minkuma, kwamba Mwenyezi Mungu ataumba kijana kutokana na nyinyi wawili. Allahu yafalu ma shaa, Mwenyezi Mungu anafanya anachokitaka. La yujizuhu anhu shay'un, hakimshindi Mwenyezi Mungu kitu chochote kwake yeye. Na hapa ndipo alipounganisha Alimamu Swawi akasema katika kisa cha Nabii Zakaria Mwenyezi Mungu amemaliza Allahu yafalu Allahu ma yasha, Allahu yafalu ma yasha katika kisa cha Nabii Zakaria. Na katika kisa cha Maryam Mwenyezi Mungu akasema Allahu yakhluqu ma yasha. Na hikma yake asema ni kwamba ile ada ya Nabii Isa alayhi salam ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko Nabii Yahya. Yahya kwamba ametokana na wazee wawili ilikuwa ni ndogo kuliko Nabii Isa alayhi salam kwamba alizaliwa bila kuwa na baba. Kwa Mwenyezi Mungu akamaliza kwa kisa cha Maryam akamwambia Allahu yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu anaumba anachokitaka. Qal, akasema katika walidhahari hadhihi alqudratu alazima, na kwa ajili ya kudhihirisha huu uwezo mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamahu suala liujaba biha, alimfahamisha Mwenyezi Mungu swali ili apate kujibiwa. Jambo ni kubwa sana, lakini ili apate kupata tamaa katika na uhakika wa hayo walioambiwa kwamba Mwenyezi Mungu atakupatisha wewe mtoto pamoja na kuwa nyote ni watu wazima, akamuuliza swali, qal rabbi ja'alni aya. Ndio akasema falamma taqat nafsuhu ila surati al-mubashshar bihi qal, zamani ilipotamani nafsi yake kutamania kitu ambacho kuwa ni haraka katika jambo ambalo kuwa amepewa nalo furaha. Alikuwa ametamani lile jambo, alipoambiwa utapata mtoto akapata furaha haraka sana. Mwenyezi Mungu asema akamfahamisha, hebu omba uliza swali hili, nini alama ya kupata mtoto? Qala rabbi ja'alni aya, e Bwana wangu, hebu nijalie mimi aya, nifanyie alama ya kupata mtoto, ya kwamba mke wangu atapata ujauzito. Mwenyezi Mungu akamwambia qal ayatuk, alama yako wewe kupata mtoto, alla tukallima nnasa thalathata ayamin illa ramza, ni kutowasemesha watu siku tatu na usiku wake, au michana mitatu na usiku zake, illa ramza, isipokuwa kwa ishara tu. Hiyo ndio alama aliopewa. Utaweza kuzungumza, hutaweza kuwasemesha watu kwa muda wa siku tatu, usiku na mchana, hutaweza kuwasemesha watu. Kitakachowezekana ni ishara tu. Wataka maji utaonyesha ishara, wataka chakula ishara, lakini hutaweza kuwasemesha watu. Shari hasema wa min dhalika, na kutokana na mambo hayo, ikhtara baadhi akabir sufia, wamechagua baadhi ya watu wakubwa wa kisufi, anna alkhalwata ma'a riyadha libulughi almurad thalathata ayami bilayaliha, kwamba khalwa, kukaa faragha pamoja na riadha, kuifanyia mazoezi na nyiradi nafsi ili upate unachokitaka, inakuwa ni kwa siku tatu. Ikaa khalwa siku tatu, kama jambo walitaka basi utalipata. Akabira sufia wanasema hivyo. Kutokana na hii aya alla tukallima nnasa thalathata ayamin illa ramza, Wadhkur rabbaka kathira, na mtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wasabbih bil ashiyi wal ibkar, na msabih Mwenyezi Mungu au swali ujioni na asubuhi. Na hapa ndio wanachuoni wetu pia aliposema wadhkur rabbaka kathira, mtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kule kamwambia alla tukallima nnasa thalatha ayyami, hata wasemesha watu siku tatu. Hapa mwambia wadhkur rabbaka, ina maana kule kumtaja Mwenyezi Mungu, kufanya dhikri, si kusema. Ndio maana tuambiwa katika hutuba ya Juma mtu asimsemeshe mtu, lakini ikifika mahali wasema radhiyallahu anhu, Allahumma salli wa sallim ala, ile lazima ufanye kwetu sisi, kwa sababu si maneno, humsemeshi mtu. Ndio wanachukua vitu kama hivi. Aliambiwa asiseme, lakini wadhkur rabbaka, mtaje Bwana wako kathira, kwa wingi sana. Wasabih, na swali kama kawaida jioni na asubuhi. Huu ndio mwisho wa kisa cha Nabii Zakaria ambacho kimeingia kati yake na kisa cha mwanzo cha binti Imran. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaunganisha na kisa cha Nabiullahi Isa alayhi salam. Wadhkur rabbaka, akamwambia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mkumbuke, wadhkur rabbaka, anamwambia wa idh qala almalaikatu, kumbuka wakati waliposema malaika. Wa idh qalat almalaika, kumbuka ya Muhammad wakati aliposema malaika, malaika mwenyewe alikuwa ni Jibril, akamwambia ya Maryam, inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe. Mwenyezi Mungu amekuchagua. Jibril anamwambia Mama Maryam, inna Allaha astafaki, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe, ikhtaraki wa tahharaki, na amekutaharisha wewe, min masisi rijal, hutaguswa na mwanamume yoyote. Wastafaki ala nisaa alalamin, na amekuchagua Mwenyezi Mungu ala nisaa alalamin, juu ya walimwengu wote ambao kuwa ni wakati wa wakati wake. Ndio anasema hii aliposema taharaki, maana pia Mwenyezi Mungu alimtaharisha Bi Maryam akawa haingii hedhini na hakupata nifasi na uchafu wowote hakupata, ambao wanawake wanaopata hakupata Bi Maryam. Mwenyezi Mungu alimchagua. Na aya kama hizi zinaeleza utukufu wa baadhi ya watu, ndio ikawa wastafaki, wataharaki, wastafaki, kuonyesha kwamba kuna watu maalum wamechaguliwa. Wengine wasema ni Bibi Khadija, sema aliposema watu wa wakati wake, ashara bidhalika ila anna alalamina amun makhsusun, sio viumbe vyote, hapana. Kuna watu ambao nao Mwenyezi Mungu aliwachagua kama Bibi Khadija, Bibi Fatima na Mama Aisha. Hawa Mwenyezi Mungu aliwachagua kama alivyochaguliwa Bi Maryam, kwamba hawa nao walikuwa ni watu bora. Walhaqu anna Maryam afdalu nisai ala al-itlaq, asema na sawasawa ni kwamba Bibi Maryam alikuwa ni bora wa wanawake wote ala al-itlaq, thumma Fatima, thumma Khadija, thumma Aisha. Hii ndio mpangilio waliochagua wenyewe wanachuoni. Wa biljumla, na kwa ujumla, fa afdalu nisai khamsa, kwa jumla bora wa wanawake ni watano: Maryam, Khadija, Fatima, Aisha wa Asiya bint Muzahim zawjat Fir'aun, wa hiya zawjatu nabii sallallahu alaihi wasallam fil janna. Na wote hawa watakuwa ni wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi, isipokuwa Bibi Fatima itakuwa mwanawe. Sikachanganya ikawa umeelewa na Fatima pia hivi. Wakadhalika Maryam, na Maryam pia atakuwa ni katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua Bibi Maryam.
Ya Maryam, e Maryam, uknuti li rabbik, mtii bwana wako. Ya Maryam uknuti li rabbik, e Maryam, mtii bwana wako. Wasjudi warkai, na swali ma'adhakiin, pamoja na wanaoswali. Mara nyingi ikitajwa wasjudi warkai ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anaeleza katika swala vitu muhimu sana, vitu ambavyo vilikuwa vina thawabu nyingi sana, vitu ambavyo vilikuwa viko karibu sana na Mwenyezi Mungu ni katika vitu viwili hivi, kurukui na kusujudu. Mwenyezi Mungu anasema wasjud waqtarib, ukisujudu utakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ikisema wasjudi warkai ina maana kwamba naswali pamoja na wenye kuswali. Dhalika min ambai lghaibi nuhihi ilayhi, hayo tuliyoyataja we visa tulivyokupa katika jambo la Zakaria na jambo la Maryam, min ambai lghaibi, katika habari kubwa ambazo kuwa ziko mbali huzijui wewe, nuhihi ilaika, ambazo kuwa tunakupa wahi wewe, ambazo tunakujuza ya Muhammad. Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladaihim idh yahtasimun. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallam, wama kunta ladaihim, hukuwa wewe mbele yao, idh yulquna aqlamahum, wakati walipozitupa kalamu zao katika maji, yaktariuna liyadhhara lahum ayyuhum yakfulu Maryam, ili wawadhihirikie wao nani ataweza kumlea Bibi Maryam. Hii Mwenyezi Mungu anamkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii wewe umepata bahati, tunakueleza mambo ambayo kuwa hukuwa unayajua, lakini tumekupa wahi, tunakujuza sisi kwa njia ya wahi, kwa sababu hukuwapo wewe wakati watu walipokuwa wakipiga kura, nani alikuwa anapaswa amlee Bibi Maryam. Kulikuwa na kupiga kura pia zamani huko, lakini kura za zamani zilikuwa za ukweli, wanaohesabu wajulikana, wanaotoa majibu waonekana. Siku hizi ni mipango tu. Wakati mmoja Ustadh Muhammad Bibi alikuwa akisema siku hizi kupata kiongozi wa Kiislamu hata katika msikiti wako huwezi mpata sawa sawa, huwezi kumtaka yule mnayemtaka nyinyi, hamwezi. Kwa mimi mambo yamekuwa mengi, khiana zimekuwa nyingi, dhulma zimekuwa nyingi, anayetakiwa si apataye. Kwa hiyo haya ni mambo yaonyesha kwamba kura ni katika vitu muhimu ambavyo vinatoa mtu sahihi, lakini kwa wakati huo, wakati wetu kila kitu kimebadilika, vitu vimekuwa juu chini. Wallahu musta'anu ala ma sifun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad, hukuwa wewe pia, wama kunta ladayhim, pia hukuwa pamoja na wao, idh yahtasimuna, wakati walipotofautiana, walipohasimiana, fi kafalatiha, katika kumlea Bi Maryam. Fatarifa dhalika fatukhbira anhu wa inma araftahu min jihati alwahi. Hapana vingine, umeyajua hayo kwa njia ya wahi. Wahi ndio ambao ulikufanya wewe ukajua. Na katika hilo wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na Al-Busiri kusema kafaka bil ilmi fil ummi mujizatan fil jahiliya wa ta'dibi fil yutumi, kunakutosha wewe kwamba umekuwa na ilmu na hali ya kuwa ni ummi. Muujiza mikubwa sana kwako wewe kwamba wewe Mtume Muhammad umekuwa na ilmu pamoja na kwa wewe ni ummi, hukujua kusoma wala hukujua kuandika. Watadibi fil yutumi, na kuwa wewe umefundishwa adabu na hali ya kuwa wewe ni yatima. Mara nyingi mayatima wanakuwa ni machokoraa, hawana mlezi, lakini alhamdulillah, hii kuonyesha kwamba wewe ni muujiza ni wewe kuwa una ilmu na hali ya kuwa ni ummi. Tena fil jahiliya, wakati wenyewe Ni wakati ilikuwa watu wenyewe hawajui, wote walikuwa ni wajinga. Idh qalat almalaika, bado kisa cha Bibi Maryam kinaendelea. Idh qalat almalaika, kumbuka wakati aliposema malaika, nao ni Jibril, akamwambia Maryam, ya Maryam inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam, haka Mwenyezi Mungu yubashiruka, anakupa habari za furaha wewe, bikalimatin minhu, kwa tamko linalotokana na yeye. Tamko lenyewe ni kupata mtoto. Ismuhu almasihu Isa ibn Maryam, jina lake ni Almasih Isa ibn Maryam. Hiyo ni kati ya Bibi Maryam na malaika Jibril. Jibril anamwambia mambo hayo. Khatabaha binisbatihi ilaiha, asema amemhutubia Jibril kwa kumnasibishia kwamba wewe utapata mtoto anaitwa Isa ibn Maryam, tambihan ala annaha taliduhu bila abin. Hii kwa kumfahamisha, kwa kumzindusha kwamba atamzaa yeye pasi na baba. Idh adatu rijali, kwa sababu kawaida ya wanaume nisbatuhum ila abaihim, ni kunasibishiwa baba zao. Lakini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neno linalopitia kwa Jibril, Jibril anamwambia yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam. Hakumwambia Isa ibn fulani wa mwanamume, huyu atakayezaliwa baba yake itakuwa wewe. Si tuseme hivyo, tuseme hivyo. Hata amenasibishiwa mama yake, akaambia ni Isa ibn Maryam. Hii ni kufahamisha kwamba hatakuwa na baba. Na hapa Imam Sha'rawi katika maelezo yake asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba watu wa aina nne. Aina ya kwanza alimuumba Nabiullahi Adam pasi na baba pasi na mama. Alafu akamuumba Bibi Hawa, akamuumba kwa maajabu kwa kumtoa katika kibavu cha baba yetu Adam. Yeye kwa hiyo alikuwa na baba, hakuwa na mama. Alafu akaumba wana wengine wote, wanadamu wote kwa kuwazalisha baba na mama, akapata mtoto, aina ya tatu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ilikuwa bado hajaumba aina ya nne. Aina ya nne ni hii ya kupata mtoto kutoka kwa mama bila ya baba. Kwa hiyo ilikuwa si ajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtoa Nabiullah Isa bin Maryam, kwa sababu ilikuwa ni aina ya nne ya kuumba, kuonyesha mimi naweza kuumba kwa njia zote, kwamba nimeweza kuumba bila baba bila mama, nimeweza kuumba bila ya baba, nimeumba kwa baba na kwa mama, alafu nimeumba bila ya baba. Alafu Mwenyezi Mungu asema wengine naumba ni aqimu, ni tasa, hata wakifanyaje hawezi kuzaa. Yote Mwenyezi Mungu ni katika uwezo wake. Wajihan, na atakuwa ni mwenye cheo. Nabii Isa Mwenyezi Mungu amemsifu kwamba atakuwa ni mwenye cheo, wajihan fi dunya wal akhirah. Wajihan fi dunya, katika dunia atakuwa ana nubuwa na utume, wal akhirah, na akhira cheo chake itakuwa nini? Bishafaa, atakuwa akiombea watu, wal darajatul ula, na daraja zilizo juu. Hii ndio cheo chenyewe alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa na miujiza mingi aliopewa. Na pia katika daraja za tukufu alizopewa alikuwa ni miongoni mwa mitume ambao ni ulul azmi. Kulikuwa ulul azmi katika mitume na yeye alikuwamo, na Nabiullahi Nuhu, Nabiullahi Ibrahim, na yeye yupo na Nabii Musa alayhi salam. Kwa alipata wajihan fi dunya wal akhirah. Wa min al-muqarrabina, na atakuwa ni katika wenye kurubishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye atakuwa ni muqarrabin, ni mwenye kurubishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi, na atawasemesha watu katika lezi. Lezi ni ile Ni mtoto mchanga kabla ya wakati wa kuzungumza. Sisi kwetu italezi, sijui huku tunahitaji, lakini atazungumza fil mahdi, katika lezi, hali ya kuwa ni mtoto mchanga kabisa, si wakati wa kusema. Kabla ya kusema yeye atazungumza. Wa yukallimu nasa fil mahdi, na atasemesha watu fil mahdi, katika lezi, tiflan, hali ya kuwa mtu mchanga, kabla wakati kalam, kabla wakati wa kuzungumza. Wa kana yuhadithu ummahu wa huwa fi batni, alikuwa anamsemesha mama yake na hali ya kuwa yeye katika tumbo lake. Fa idha ishtaghalat ummuhu bikalami insani ishtaghala huwa bitasbihi, kama mama yake anajishughulisha kwa maneno ya watu, azungumza zungumza na watu mambo ya kawaida, basi yeye Nabiullah Isa alayhi salam akiwa ndani ya tumbo alikuwa anajishughulisha na tasbih, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuanzia chini, kuanzia kwenye tumbo alikuwa yeye akifanya tasbih. Wakahlan, na atawasemesha watu katika utu uzima. Wakahlan, na atawasemesha watu katika utu uzima. Kahl wanasema ni umri kati ya 30 na 40. Walmaqsudu bisharatu ummihi bituli umri, maksudia ni Mwenyezi Mungu kutoa bishara kumpa mama yake kwamba mtoto wake ataishi miaka mpaka ya 30 huko. Sione kwamba mtoto hataishi sana. Maanake si ajabu mtu kuzungumza kahala wakati wa utu uzima, sio ajabu. Na hapa anazungumzia mambo ya ajabu, wayukalimu nasa fil mahdi, hiyo ni ajabu kwa ni muujiza. Lakini wakahala nayo atajua nini? Ametaja kwa sababu hii ni kuonyesha kwamba atapata umri mrefu yeye. Wa minas salihin, na atakuwa katika watu wema. Haya ndio mambo ambayo Waislamu wanaitikadi nayo kwamba Nabiullahi Isa alayhi salam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa na miujiza kama hii. Qalat, akasema Bi Maryam, Rabbi, e Bwana wangu, anna yakunu li walad, vipi atapatikana kwa mimi mtoto, walam yamsasni bashar, na hali ya kuwa hakunigusa mimi mtu yoyote, hakuna mwanamume aliyenigusa, bitazawujin, kwa kunioa, wala ghairi, wala kwa njia nyingine, utapata vipi mtoto? Qala kadhalik, Mwenyezi Mungu amwambia ni kama hivyo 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 Mwenyezi Mungu ataumba mtoto pasi na baba. Allahu yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu anaumba anachokitaka. Hii ndio aya ambayo ikana Allahu yafalu ma yasha. Mwenyezi Mungu hapa akamaliza Allahu yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu anaumba anachokitaka. Idha qada amran, Mwenyezi Mungu akitaka jambo, fa inama yaqulu lahu kun fayakun, hakika ukiambia huliambia lile jambo kun, kuwa, fahuwa yakun, na kuwa pale pale. Na hiyo wanasema watu wa tasawuf, watu wa tauhid wanasema ni yakun, sio kama Mwenyezi Mungu anaambia neno la kun fayakun alafu linakuwa. Ni maneno, ni kama vile binadamu tunasawirisha si wanadamu, kama kukwambia kitu kun, lakini sio Mwenyezi Mungu kwamba kitu Mwenyezi Mungu naye asema kun, hakuna hivyo. Ni aina tu ya kufanishwa mwanadamu akitaka kitu kwa uharaka akiambia kiwe kinakuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu leo Subhanahu wa Ta'ala akatupa mfano kama huo kwamba yeye akitaka kitu Mwenyezi Mungu anasema kun fayakun, lakini hapana neno hilo la kun kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kama alivyosema Isa akamwambia, akasema kun Aba Khaythama, akamgeuza sabuku,
Naam.
kun Aba Khaythama, akawa
Wa yuallimuhu alkitaba wal hikma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha alkitaba, alkhat, kuandika, walhikma, akamfundisha Hikma. Na hikma ni utume. Warada annahu kana hasanul khat jidda au hasanul khat, alikuwa ni mzuri sana wa kuandika. Wakana yualimuhu lisighar fi almaktab, alikuwa akiwafundisha watoto wadogo kuandika katika library, enda kwa madawati akawafundisha watoto jinsi gani ya kuandika vizuri. Wana hati nzuri sana Nabii Isa bin Maryam, kwa sababu ya maneno wa yuallimu alkitaba wal hikma wat Taurah. Mwenyezi Mungu pia akamfundisha Taurati. Taurati ilikuwa Nabiullahi Musa alayhi salam. Wal Injil, akamfundisha Injil. Inkulta, ukiuliza, innaha kitabu Musa, Taurati ni kitabu cha Nabii Musa alayhi salam. Ujiba bi annahu kana yahfadhuha wa yataabadu biha illa ma nusikha minha fil Injili. Wajibiwa kwamba Taurati kweli ilikuwa kitabu cha Nabii Musa, lakini yeye Nabii Isa alikuwa akikihafidhi na alikuwa akikifanya nacho ibada, akiabudia, isipokuwa aya zilizokuwa zimenasihiwa katika kitabu cha Injili. Kwa hiyo pia alikuwa akitumia, isipokuwa kile kitabu katika sehemu ambazo kuwa zimenasihiwa, zimefutwa katika wakati wa Nabii Isa alayhi salam. Wa rasulan ila bani Israil, na tukamfanya Nabii Isa alayhi salam ni mtume wa Bani Israil, tena fisiba, kuanzia katika utoto, katika udogo wake, au baada albulughi, au alipewa urasul baada ya kubale. Fanafakha Jibril, na Jibril akavuvia Jibril kama kupuzia, lakini kwa sababu akavuvia. Fanafakha Jibrilu fi jaibi dir'iha, katika lisani ya kanzu yake, lisani ya kama sehemu kama hii hapa ya Bibi Maryam, akavuvia, akatia upepo. Fahamalat, pale pale Bibi Maryam akawa na ujauzito, akabeba ujauzito. Wakana min amriha ma dhukira fi surati Maryam, katika jambo lake limeelezwa katika surati Maryam kwa kirefu, na hapa bado kufika surati Maryam ni parefu pia, si leo. Ila takiwa wanafunzi waendelee kukaa mpaka surati Maryam wataelezewa kwa kirefu jinsi gani Jibril alivivia, yakatokea aliyotokea mpaka akapatikana Nabiullahi Isa bin Maryam. Falamma ba'athahu Allahu ila bani Israil qala lahum inni rasulullahi ilaykum anni qad jitukum bi aya min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini kahay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi'idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abras wa uhyi al-mauta bi'idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadkhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Hapa ni pazuri, mawkifu mazuri kueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha Nabii Isa alayhi salam al-khat, kuandika, wal hikma, na akamfundisha hikma mbalimbali nao ni utume wa Taurah, akamfundisha kitabu cha Nabii Musa alayhi salam Taurah, akamfundisha Injil na akamfanya ni rasul katika Bani Israili. Na hapa pia tuwazindusha pia wasikilizaji kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya Nabii Isa alayhi salam kwamba ni kiongozi, ni mtume kwa Banu Israili, kwa Banu Israili. Kulikuwa tunasema sio kwa Wasambaa wala kwa Wadigo, ni kwa Banu Israili. Ukijiona wewe sio Banu Israili, si kabila hilo, basi Nabii Isa alayhi salam hakuhusu wewe kuwa ni rasuli. Sisi rasuli wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio mtume wetu wa mwisho.
Kwa wote kwa ujumla, Banu Israili na kabila nyingine zote. Wafakana Allahu lima yuhibbu wardah. Nimetabaruki kwa uchache na wazee wapo, walimu wapo, kama kutakuwa na ruhusa kujaliza wao watamalizia.